Kuisoma hii aya tukafika pale tunapotaka sisi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', tukastop hapo, hata kuendelea kule mbele. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kushindwa kufanya uadilifu, basi bakini na mmoja, baki na mke wako mmoja. Hakuna lazima ya kuongeza mke na huwezi. Sasa kinachotokea leo, tunachukua advantage. Wanawake ni wengi, wanataka kustirika, tunatumia ndimi tamu za asali mwanzo mwanzo kwa sababu tunawataka, lakini baada ya kuwaoa tunawafanya mfano muhawara. Yani unamfanya ule mke wa pili kwako wewe ni starehe, si majukumu. Ukimhitaji saa 8 wampigia simu hoteli fulani, ukimhitaji baada alfajr wamuhitaji hoteli fulani iko karibu na beach, nitajifanya nakimbia kimbia pale niingie. Ukimhitaji hivyo, yani huishi naye kama mke, huishi naye kama wewe una majukumu juu yake, akapata haki zake hata kama ni siri, lakini apate hukuku kama mke na uwe na nia. Bal hata wengine imefika mahali hawatarajii kupata watoto na wale wanawake. Siku yule mke wa siri atazaa ndio siku kupewa talaka. Haram, hadha dhulm. Msichezee watoto wa watu, msiharibu tumuh zao, msivunje hisia zao, msibreak zile heart zao. Hadha haram. Msioe kama hamuna uwezo.